Sasa hivi viongozi wabadilike, waache kuwalealea wachezaji. Muone kama si mashabiki tutaacha, tuta nini, tutahangaika na wachezaji. Mchezaji akifanya kitu ambacho nini, toa ni taarifa, sisi wenyewe tutaongea. Wachezaji wanakuwa wakubwa kwa sababu sisi wenyewe tunawalea, na ni baadhi yao tena, sio wote. No. Five. Ah, ah. Sikubaliani na nyie kabisa. Mnanitukana we, mnanisema chawa, mnasema sijui natetea viongozi. Siku nikipotea, nimekufa, nimepotea, sijui nisionekani, sikio ndo mtajua kwamba uwanjani kwa kiingilio changu natoa, nanunua tiketi. Tangu nianze kusafiri na safiri kwa pesa yangu. Ukiniita chawa unanikosea sana pakubwa. Na tu niseme Mwenyezi Mungu akusamehe, kwa sababu Mungu ananiona mpaka moyoni mwangu. Sijai kumtetea mtu hata mmoja. Nasimamiaga ukweli. Nilisema Robertinho ni kocha bora, hiyo nimesimamia na nimeitetea mpaka anaondoka. Hiyo nitabaki kuisema hivyo. Ubora kwenye takwimu Robertinho ni bora, lakini kwenye mambo fulani ya ndani ya uongozi yeye na wachezaji wake na benchi lake la ufundi kuna vitu ambavyo wamekosea, hiyo nakubali. Lakini kuniita chawa, please usiniite chawa, unanitendea dhambi na sitokuacha, nitakublock. Niwe chawa mtu wa watu ambao bwana, mniacheni bwana. Sio nikaongea hapa na bado mauchungu ya goli 5 yapo bado. Uza nikakosea. Ni taarifa ya club. Nyie mashabiki wa Simba ndio mmeniheshimisha. Nyie mashabiki wa Simba mmenifikisha hapa nilipo, na mashabiki wengine ambao leo wananifollow wamenifikisha hapa nilipo. Lakini msiniambie kwamba kuna viongozi sijui wanatu nini sijui na nini. Mimi kama Aggy sijawahi kupewa pesa yoyote na kiongozi yoyote nifanye kitu chochote. Huo ni ukweli. Sawa? Huo ni kweli. Naamua sio kumtetea mtu, kumtetea mchezaji au kumtetea mtu yoyote. Ukiniona simpost kiongozi, simposti kwa mambo yangu mwenyewe binafsi. Ukiona na simtetei mtu, nitasema ukweli. Siwezi kutetea mtu ambako mimi najua napata maumivu kiasi gani. Mimi sijatoka nyumbani kwangu tangu nimeingia juzi nyumbani usiku, tumetoka uwanjani. Sijatoka hata ndani kutoa mguu wangu ndani, sijatoa. Afu leo uniambie eti kwa sababu uchungu unaosikia nijue mtu mwingine anafaidika na uchungu wangu, afu mimi nafurahia kile ambacho kinatokea. Mnanikosea nyie, mnaniita chawa. Asante, nimekuwa tetea Robertinho kwa sababu takwimu zilikuwa zinambeba. Lakini hayo mambo mengine ya ndani ambayo nilikuwa siyajui, nimekuja kuyajua sasa baada ya kocha ameshafukuzwa. Of course nasema okay, ni sawa akiondoka, lakini kwa takwimu Robertinho alikuwa bora. Au kuna mtu ananibishia? Kuna mtu anabisha?